Tuje tuzungumuze juu ya shida ya usalama hapa Kinogo. Tunaelewana vizuri? Si kila mara slogan yetu tunasema nchi itajengwa na wanani? Kongo itajengwa na wanani? Ngangi tunaelewana? Na kama wamoja kati yenu, ninaona hapa kuko wanawake wengi, wengi walikuwa wanawake wa FARDC, wa wazalendo na wengineo. Kama unajua bwana yako ukingali na muficha mukitanda, na alikuwaka FARDC, alikuwaka Maimai, alikuwaka Muzalendo, Nyatura, FDLR, wende umwambie roho ya Bwana na Bikira Maria na ya Muhamedi mutembelee, akuye jiripoti mbele tumkamate. Tuko naelewana? Si tuko na vikamata mo muzao? Tunaelewana vizuri? Wende kama uko na kanimero kake na unayo kingali hapa karibu, uanze muita mbele ya wakati akuje avasi yetu mkamate, sababu kale kasiraha kama yake kenye iko nako haiko njo kenye katatosha M23 hapa Goma. Tuko naelewana? Na nyie ba mama mwache kukuwa nasonga kabugali usiku uko na magharibi, bwana nakuletea mbuzi mnachinja, hamuna ferme ya mbuzi. Uko kweli mshauri wa mama? Uko kweli mshauri? Saba ndi moya anakuja anaua mtu, sinye vote quartier yote inakuwa déséquilibré. Sijuzi waliua mtu pale ngambo, mliviona no? Mlifurahi? Sasa tuendelee vile, tunyamanze. Sasa wale wabandi waliua ule mtu, walikimbilia wapi? Walikimbilia wapi? Tunajua wale wabandi kule kupori ni wanaume, si ndio? Si wanasikiaga tamaa ya wanawake? Ni kweli ni bongo? Sasa unadhania hawawapatake wanawake? Wamama wenyewe iko hapo, wamama wa Kinogo, wamama wa Kinogo tupo, tunapenda amani. Hamupendi amani nyinyi. Bale babandi benyi baliua ule local defense wetu balikuwa wanatokea wapi na balipotelea wapi? Njo yenye ilisema ile njo ya kwanza, mtuambie kama mlibaona wapi, balipotelea wapi. Jo hakuna depuis ile événement ikuwe mwenye alishakuya aambie nyumba kumi, aambie chef de village kama trace ya bale babandi ilipitika wapi hivi na hivi. Oro sai tukebakamata nye wote sai sai tunaleta makamio. Tunaenda na nye mumunzenze sai. Tuelewane. So security, mambo ya usalama, tuelewane. Mambo ya usalama sio mambo ya administrateur du territoire ye mwenyewe, sio mambo ya Mwami Izake ye mwenyewe, sio mambo ya sultani ya General Sultani Makenga, sio mambo ya liwali wa jimbo yeye mwenyewe, ni mambo ya kila mtu. Tuko naelewana? Bale babandi be balifanya ile kosa, balikuwa na kunya rutuku. Balianza kunya rutuku kwa mtu na ule mtu yuko hapa niko namuona. Tuko naelewana? Or kila mara kwa radio tunatangaza amani. Kwa televizio, kwa RTNC zote mnasikia amani. Mu meeting zote tunafanya tunasema amani. Lakini kuko watu wenye miti bikolie basikie biko na kaza tu miti ingie mu masikio. Sasa hata uchukie, hata ulie, hata ufanye nini, M23 haitatokaka Goma, haitatokaka Nyiragongo. Uko obligé kuitika gouvernement yenye iko. Mwenye iko munyumba ya baba ya mama yako njo bwana wa mama yako. Tunaelewana? Mwenye iko natongoza mama yako njo bwana wako, njo baba yako. Tuko naelewana? Jusai hata uombe Tshisekedi arudie na kata nyama nao wazalendo hawata rudia.
Mais il ne sert à rien kukua kufuata bule ma message wa ku WhatsApp, wa ku Facebook, bule butakugonjwesha tasio ya bure na butaacha unafungiwa kwa bure. Tuko naelewana wa ndugu? Hapa kuko bandugu ba Grand Nord, bakutokea Grand Nord, ni banauaga watu kule Beni, Grand Nord na Lubero, mnafuraka? Sasa mbona babiana ba Masisi na Baruchuru balifanyaka abo hatua kufukuza aba babadi bakata nyama, nyie tu mtakuwa na viangalia tu hivi ku television, muri basimbirimo. So mimi nawasihi na wenye bandi iko mutu mwenye iko suspect, tushaleta ba local defense. Si nyie peke ndio mlivyombaka chef de village, si nyinyi wenyewe ndio mlivyomba. Tulishaleta polisi, si nyinyi wenyewe ndio mlivyomba. Polisi yetu iko na watrakase, local defense iko na wanyanyasa. Msiogope, hapa tuko nazungumza na wakaaji. Sasa jua nini nyinyi hamupendi kutumika nao ili mulete usalama. Uko napima mandani, unapima rutuku, unapima kasix, unapima kargazo. Sikiliza maneno ya baklia bako. Tunaelewana wandugu? Wamama tuko naelewana? Mimi nakumbuka nchi sawa Uganda, sawa Rwanda, sawa Kenya. Hata papa akizungumza kwa simu anasema mambo mabaya kwa ajili ya nchi yake. Mama anakimbilia mbio mbio wapi? Ku polisi ama ku local defense ili usalama irudie. Bazalendo barudie hapa. Kata Nyamirudie hapa. FDLR zikui hapa. Hatuache kuchimbi, mtuambie bale babandi biko natokea wapi? O mlikuwa nasema banajifichaka mkinogo hapa mumulima. Baloko defense banapalalaka. Me wapi vinashindikana tu mpaka sasa banafika wakati ya kuniga mtu na mnanyamaza. Hivi dimanche mtaenda mjimbishwe na mumakanisa. Mtaenda mcheze mukanisa na nyinyi muko babandi. Tuko tayari kusaidia serikali ili amani irudie. Tuko tayari kusaidia Kinogo watu walale watembee usiku bila shida. Wala nyinyi mnapendaga tesoro. Ule bandi iko natokea wapi? Badada ya Kinogo jambo. Kila fille akuwe ane mu quartier. Kila jeune garçon akuwe ane mu quartier. Mama wa kuchuruza mandale, ba mabutike, ba makargazoke, ba kuchuruza maharagi, ba pale ba masapilo pale. Tunaelewana? Vijana tuko pamoja? Olie wende mukibandi. Wende mukizalendo chenye akina avenir. Kuya vala sawa baba biana. Kesho ukwe lieutenant, kesho upande ukwe capitaine, ukwe major wa armée niko discipliné. Yenye Tshisekedi iko naona nana zikilia buroho. Hey. Tuko naelewana? Tunakubali kuchangia kuleta amani kidogo. Ninavirudia mara ngapi? Bakaji mnabayua tu. Mko nafanya sambla. Antuka sifurahie ile na tutatia nguvu za nyingi tena nyingi sana ili Kinogo tuhakikishire bubandi. Hii nayo ni buene. So unaona buene bashaka batizwa mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Buene leo mi watu wanatembea 0 heure 1 banarudia kisi wanataka. Buene ya zamani njo kwenye kulizaliwa mwana kondoo wa Mungu. Na leo kuko amani. Ile kabene kule kote watu wanatembea. Sasa Kinogo ni kufika hapa nyele zinatoka kukichwa.
Tunakubaliana kudénoncer kila mtu mwenye hatujue. Wamama tuko tayari kudénoncer? Wamama tuko tayari kudénoncer kila mtu mwenye hatujue? Hata kuwe chéri wako utamdénoncer? Sasa leo hii katika mkutano ambao tumefanya na ngazi za usalama za territoire, kwenye tutakuwa na nasa bandit munyumba na gatelefoni iko naita kule yuru. Si mnaona leo hakuna bwana, hakuna na mubaba. Kama mubaba ni fimbo 10 na mwanamke ni fimbo 10. Mbona mnasema ni vile? Juu tulishaona bababa wanaendelea, nyie njo wenyewe mnabaweka. Tuko naelewana? Sasa tutajikaza nyinyi wote, kama tunakutana fasi kuko bandit, kukuwe mama, kukuwe baba, tunawafunga nyinyi wote. Lakini mwache wa jirani walale, wasinzie. Tuko naelewana? Mimi na yako kuko watu wenyewe hawatupendi juu bamwizi bulikuwa buliko mingi Goma. Mtu mwenye alikuwa anajenga mubandi. Mtu mwenye alikuwa analala, anavimbisha tumbu, anamaliza pia anakunywa mitingi primis. Leo hii tukemunasa ni kumutandika, tulishachoka. Unakutana fasi 2200, fasi nyingine 2400. Entre temps mkaaji wa chini ndiye anafanya nini? Biko na badanganya dolari na shuka, lakini chakula kusoko haife nini? No, ile ni bubandi. Aba batu ba Airtel Money, Airtel Money, M-Pesa, Orange Money, kuretirer makuta kama ni dollar ni 3%, kama ni franc congolais ni 0 franc. Donc si unaenda retirer makuta kama uko na franc congolais, banakuomba makuta, kimbia waambie chef de village tuzirike ile ngegera, manake tuikubite tuionye watu waache ku ngine. Tunaelewana? Batu biko natafuta kuprofiter bengine. Bakaaji betu banateseka. Maintenant il faut cesser ya ku batesa plus davantage. Donc retirer mina birudiri yamo kuretirer makuta kama ni dollar mu M-Pesa, mu Airtel Money, mu Orange Money ni 3%. Kama ni franc congolais ni bure. Mwenye anakukula ta 10 francs wona ta nyumba kumi wa pembeni aite kwa defense bazili kinge turunga batie pale. So yengine usafi. Tuko naelewana? Mbona hii toto iko hapa? Yeye itatengenezwa na hawa watu. Sasa kama wote wanakuwa watega panya ama watega fuko, si hao ndio wazalendo wa kidnapper wa kesho hao? Jua nini hamkwenda kwa masomo? Unasomea wapi? Jua nini haukurense? Ale. Ni banguko bangapi? 1 2 3 4 chef de village hapa kwa quartier. Sasa nafika kudombo siko kwenu ni wapi na kiko propre. Batakauliza kanasema kanatoka wapi? Kinogo. Sikatakuwa ka ambassadeur ka Kinogo. Sasa kakegonjwa funza. Sipatasema watu wote ba Kinogo wanagonjwa nini? Mafunza. Usafi. Usafi kwetu katika chama cha M23 tunatia usafi mbele. Wandugu, tuache fujo. Tuache fujo wandugu. Usafi ni kitu cha maana sana. Sunaona unaweza kulilala njala lakini umenawa, umenyolewa, sasa unapita mu quartier banakuheshimia. Ona sasa huyu papa pia hapa. Ona huku. Unafanya kazi gani? Tuko na shida nyingi sana. Uko maso, ulilala wapi? Uko marié? Na uko naona hii comportement hali yako. Uko chéri mwanaweza kuitiku mwao. Bana kujua sawa nani? Jua nini haunyolewe?
Uko rasta? Uko musicien? Uko joueur? Uko tiktoker? Soyons quand même sérieux. Bon, huyu afike kule ase uko wapi Nyiragongo? Si watasema wanaume wote tuko hivi. Unafaa siku ngapi ya ulenze? Nous soyons sérieux. Donc, nchi haijengwe kwa mchezo. Le pays se construit dans la sériosité et dans la discipline. Utu msaidie na nini? Sino atakufa pale. So vijana wa Kinogo, vijana wa Kinogo tuko, vijana wa Kinogo tuko. Munapenda chama hamkitaki? Mbona mko na madutu? Muko tayari kutumikia chama? Muko tayari kutumikia chama? Sasa wandugu, na wasihi kukuwa sale, désordre, kulewa, kugombana usiku. Baba basi mnaona kama tushakataza kupiga mama. Leo ukipiga mama fimbo na weze nyuri mupiga tutazimultiplier par deux. Si ndio? Donc leo ni kuheshimu wa mama, tuelewane wa ndugu. Leo gouvernement kupiga wa mama iliendaga na Tshisekedi. Leo wakati ya kugabula mali ya jamaa hakuna mama, hakuna baba, wote kama ni garso wawili bafie wawili ni kugabulana. Tunaelewana? Hakuna kubaka, kukamata mama kukingufu. Tunaelewana? Vile vinakatazwa juu Kinogo mko ba expert mu vile vitu. Vile vya kukamata kamsika kabatu na kamata kungufu, munzenze iko pale utauzeaga ndani. Kwetu bake kupika venta hakukwake rushwa. Kama mshaka zoea ngo tutapatia ba magistrat dolare, hamutabipataka tena vya vile. Tunaelewana? Himusika akenza tunakunasa munganda uko na chini ya miaka 18. Ya kwanza ni fimbo 20 kumatako. Après pale pale munzenze unaenda kula mbungu zetu za bure. Tu mnaleta haya. Wamama mkwe na muda kuikana na bamusika benu. Tunaelewana? Mubaongeleshe, mubuvishe, bajue mila zetu kamene. Wa vijana vile vya mapatexe vya nini, unaacha nyele, hauko Fally Ipupa, hauko Koffi Olomide, uko mo Yesu, uko nani? Tuko naelewana? Sau yake kutana na wajeshi usiku banaweza wa vijana sasa, kama hii usalama tunaona hapa Kinogo, nafasi nyingine kama Nyiragongo watu wanapima pumua, ni kwa sababu kuna wale ambao walijitoa kuparticiper ku sécurité. Mais aussi na watu wa Uvira wako na lalamika, wako na besoin ya sécurité. Même chose watu ya Beni, kila siku ni magrève pale Beni. Même chose watu ya Walikale, Lubutu wanalalamika sana, wako na besoin yetu. Na kusudi wapate ile amani, twende mu bakamnyonge tunyonge basi. Twende mu Bakatoliki tuombe chapelet. Twende mu Basepake tupige ngoma. Twende mu Walai wala Kiba. Inatubidi kukuja wa vijana kukuja kuparticiper ku effort na wengine. Tukwe na kijana wa Kinogo mwenye kesho akwe commandant ville wa Uvira, kesho akwe commandant ville Kamituga, kesho aende kuwa commandant Walikale. Sa mtu hapa natoka pale unafika Kamituga, unafika Walikale, unakutana ndugu yako iko pale. Muko na katala kui, mukifika Kinshasa nyie wote bana baitaka Banyarwanda tu.
Useme Kiswahili kitiemu kinyoroshe kikwe cha Zanzibar cha wapi, watasema tala Rwanda. Ukwe wa mrefu wa mfupi wa munene, atu ukwe na akili ya kuangusha mbinguni kudunia, watasema uko Rwanda. Tuko naelewana? Leo njo wakati ya kugomboa hii nchi. Mswahili anatembea anafika Equateur analima. Mimi na wewe banande na bamushi wanapendaga shamba sana. Banafika kule wanapanda ndizi, ndizi nafika Kisangani, Kisangani na kuya huku. Tunamaliza kubandia ADF. Simulisikia bia bilikuyaka komanda. Donc les gens sont en train de mourir comme des mouches. Nous devons aller stopper ces sangs qui coulent. Et aller les stopper, ça demande la main-d'œuvre. La main-d'œuvre, c'est nous, la jeunesse. Tuko naelewana? Hatutaambia mpapa wa nonanta akuye, ataweza tembea basi. Ni sisi vijana. Sasa we mimi najiulizaka tu, ili familia yenye iko na si jeune garçon, si jeune fille, kabandi kamoya kabusiku na kabunduki kakukerebera, kanakuya ale munye bote mulale chini. Baba naona vile bibiana kisi navyo vinalala chini naye anasema nilizaraga maimbwa kabisa. Mais oui, ni kweli ni bongo. Kapapa kamoya kanaingia mwenu usiku, muko babiana sita bamusika 10, nye bote kana baikalisha chini. Kanaanza piga babako mamako, wewe unajificha. Uko pumbafu. La solution ni kukuya unakusaidiana na wengine. Hii buchafu yote yenye Tshisekedi alileta kupana masilaha sawa maharagi, tunafaa nini? Tunaifagia inatoka. Tunaelewana? So unajua vijana, nataka kuachia wanaohusika na hiyo kazi ya mobilisation, kuhimiza wa vijana, kuwaelezea. Mie chenye kilinileta mitingi ya leo objectif, mimi nawapigia magoti ndabingi nze mana yanje. Tukeongezaka sikia mtu amekufia tena mui Ngangi 1 Kinogo 50 metre carré, baba na mama tunawafunga tunawabeba. Hey! Daire ni kwa juu mliona leo tuko wa Kristo. Ingekuwa zamani kwenye soda alikuwa nakufia, tulikuwa nafungaga wote. Donc mulale muombe, ukiona mtu mwenye haujui, kipana habari tu, binakuomba nini? Kupana habari. Nimesikia bagarso biko na kunia hapa kwangu, mipango yao ni ya mubaya. Nimesikia ba pasteur. Hapa kwa ba pasteur. Ba pasteur bako banaweza tia kidole yulu. Pasteur akuya hapa mnimu sana. Makanisa ni vizuri kuomba, kumshukuru Mungu, lakini mahubiri yenye tunataka sasa kwa leo ni hii. Ya kwanza, makanisa inapaswa kuwa nafasi ya kuunganisha watu. Tunaelewana? Mchama yetu tunapinga ubaguzi wa makabila. Tunaelewana? Donc mukanisa gisi munasema mnaenda kule kwa mbingu, kama mnapitiaga Kabutembao Grala au wapi, kama ni roho sijui gisi mnahubiri huko, lakini mu eneo ambazo tunaongoza sisi hakuna Munande, hakuna Mushi, hakuna Muhavu, hakuna Mutusi, hakuna Muhunde, hakuna Muhutu. Sisi wote ni Wakongo. Sisi wote ni watu gani? Mu eneo ambazo tunadhibiti. Kama uko na besoin ya kwenda lima Lubero, useme Kinyarwanda, ucheze, uruke, ufike Kirumba, Kanyabayonga, Kasehe, Mbwavinywa, uende Luofu, Miriki mpaka Buleusi. Ni kwenda unakisema mwaramutse kule baishaanza kijifunza. Tuko naelewana? Na wakule anakuya mpaka Bunagana, Jomba kutikwe muneo munabukire bintu binuene bichinuene gisi anapenda. Bamansi kama myanzi mishi vile wote wanakuya wanatembea gisi. Bahavu wanakuya na bapa wanaenda Kalehe, batu ba tembeleana. Tunaelewana? Vile vya kusema sema mie musika siwezi olewa ku Munyarwanda aseme wanakulaka bitika tumegihone tu na maharagi. Vile bilishaenda na Tshisekedi. Tunaelewana? Sisi wote ni mtu mu.
Kinogo tunaelewana? Sisi wote ni mtu mmoja. Ya pili, hivi vya makanisa kufungula 6 kukanisa, ngoma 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 vabo, watu wasikuwe sawa nzi, basikuwe kidnappé na mtu mmoja mwenye na badanganya ngataenda fasi kwenye na yeye ajue. Tuko naelewana vizuri? Fanya kazi, hakuna kazi ya mubaya mudunia. Tunaelewana? Kama uko na 500 francs, kama utauza bukalanga tia kumulango yako. Kama utafanya chapati tia kumulango yako. Kama utapiga bijunde, rangura mifungo ine ya birai, piga bijunde. Usisikie haya ya kufanya nini? Banaume bakushinda kumangula hatubataki. Juu hawezi kumeshinda kumangula, uko na kiu, haukupata difra, utapangia kwa kanyere mwenye na churuza kargazo. Tuko naelewana? Donc chef de village na heureusement na chef de groupement iko hapa. Mwanaume akushinda kumangula na wakushinda mukarte ule iko sawa mwizi wa usiku ni pie. Utashinda uko nacheza mangula usiku, ende pigana na bibi yako ngakupe chakula. Uko na kichwa ya Yesu kweli kabisa. Donc mangula mu territoire ya Nyiragongo inakataziwa. Carte zinakataziwa. Tukue sawa intozi mrazi fasi moya gari ikwe na kuya bichukua na tupande miti. Tuko naelewana? Tupande miti. Igiti tuzacana mu busaza ugitera mu busore. Muti ambayo utakonga kwa uzee unaipanda na huko. Sasa sie bajene ba leo tuko napenda tukate miti yenyewe hatukupandaka. Sasa natuambia tupande muti, mnaviona amo problem. Mnaanza ita baadele bazizane bomoro moro. Lakini sasa mnabaita nabo balishakosa gisi ya kukuya hapa. Siku napoteza buinite bwenu bure. Habatarudiaga ni kukuya banajiripoti. Na benye haiko hapo balishafika. Tuko naelewana. So maongezi hayo iko Doha, Gisimba biko na bambia maongezi iko, lakini jana walikuwa wamesinye mkataba ya kusimamisha vita ngambo zote mbili, lakini leo asubuhi Tshisekedi ametushambulia tena na drone sehemu kule Zanzibar, amepiga drone mbili, bombe mbili, na jana alisinye amani. Sasa tutamuzibula tena, wataanza kuwa na watu bata il faut kubambilisha kweli, mujue gisi inchi vitu biko natembea. Jana Doha kule Qatar walisinye kama kila watu wabakilie kwenye wako wasipigane risasi. Kisha Kinshasa ifungule wafungwa wetu, sababu tuna watu yapata setsa ambao wanafungiwa Kinshasa. Kulikuwa tuna kwa mrefu hata usikwe mtusi banakufunga soko M23. Au tu kama Samie nilijiendea kama ndugu yangu wote biko kule mu prison. Au mwingine banakuona mwenyewe anakusingizia uko M23 banakubeba. Sisi tukamwambia papa, kama unapenda amani, kila mtu yeyote mwenye anafungiwa juu ya kusema tu jina M23, kwanza uanze fanya nini? Ndio baliambia CICR, Croix Rouge, CICR, Comité International ya Croix Rouge, njo yenye inahusika kwenda kuvérifier bale batu. Mena bana bisinye jana saa 5, leo usubuhi subuhi anapiga bombe mbili kwa eneo zetu. Sasa tutamuzibura pale, watu wataanza oh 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 oh, tena na yeye ametuanza. So ndio hivyo M23 AFC inapenda amani, wasiwadanganya seme tunapenda vita. Hakuna mtu mwenye anapendaga vita. Tuko naelewana? Usiwaze hii ni maharage yenye anakamata. Unaona wabandi wakifika wataanza mpiga ili wafanye yengine yenye wanataka. Ndio kwa maana hii ni silaha. Silaha ni kusema haina raha. Mu Kinyarwanda ngo ni imbunda, ubunduki, nta bundu burimo hariya. Haina utu ile. Tuko naelewana? Donc usione mtu anaibeba, haiko kuibeba sawa mzalendo alikuwa anaibebaga aseme ni star. Hapana. Hakuna mwenye anapenda nini? Vita. Lakini kama serikali inakuimpose maisha mbaya, Uko na droit kufanya revolution. Tunaelewana? Kuko watu wanasema wale tu wanapendaga vita, wale tu wanapendaga vita. Nani bwana anakuambia wewe upende vita? Hakuna. Kuna watu wengi ambao nani malishafika Uganda mu makambi hapo. Mukaza za refugee Uganda. Kyangwali, Chaka na Kivale watu gani? Ukifika Rwanda ni watu wengi. Watu wanadanganya wewe ni Batusi, Batusi tu ndio wengi niko napenda bakui. Ni bongo. Ukifika Kyangwali watu wa Busanza wote walishaka ishia Uganda. Balienda kule na wanavipenda. Batu ya Binza, hapa kwa batu ya Binza. Batu ba Makoka, ba Kanye, Kihito, Sarambwe, Nyamitwitwi, wote wako wapi? Si wote washakimbilia Uganda. Nabo ni Batusi basi. Donc kuko ujinga ambao Kinshasa inafanya. Sasa watu wanamwambia mtu alikuwa na kahektari kake Nyamitwitwi. FDLR ziko pale. Zilishaga huwa watu iko naona anakimbia. Sie tunasema bandugu, tutazeekeaga Uganda, tutazeekeaga Rwanda, simwache watu barudie. Tutafute namna gani ya kumaliza hivi bandi ya FDLR ya ADF. Bana Munande ajirudilie kisa alikuwa analetaka wa zamani, anavuka Ishasha, anapanda nani Bunagana, wa Bunagana naenda Lubero, amani kuwe sawa zamani. Ukisema vile okomi Rwanda. Sasa na ingine Tshisekedi yake enda tongoza Angola, hakuna problem. Tuko naelewana? Mtu irudie. Tulipoteza ndugu yetu pale, mliviona, tulimsindikiza jana, lakini hatukufurahi hivi. Na mwenye alivifanya kwenye walikuwa na kunyaka rutuku iko na niona, lakini kazi serikali itafanya kazi yake. Mupende nchi yenu, mupende Kinogo yenu, mupende Ngangi yenu, mupende Nyiragongo, mupende jeshi, mupende polisi, mupende local defense. Kwenye kuko shida mtuambie, tuitatue. Ahari abagabo ndaki takibanani. Okay, nimero yangu ya WhatsApp. Juma kanisa za mingi zinaleta umaskini. Tufanye kazi kwa bidii. Usafi ikuwe. Wa mama zamani tulikuwa na lamukaga tuko nafagia, leo siwe kama tulishaka kufa nini? Olie tufagia tunalamukiaga mu WhatsApp. Donc tuwe na usafi na Mungu aendelee kutulinda na atusaidie tupate leo murongo ya leo. Asante sana. Zambie mtu wa Centre wa Equateur sana vuka Centrafrique anageuka Centrafricain. Sasa jua nini wewe ukifika Gisenyi wanakuitaga Rwanda. Donc il y a des choses yenye ili vitu viishi, tuishi sawa wakati ya Mobutu. Tunaelewana? So asante sana. Ubwira bumva mwenye anaambia wenye biko nasikia nachokaka. Hatutaki tena risasi Ngangi. Local defense iko hapa na usiku basoda wanafikaga hapa. Hivi si mimi nabisema mtabambia mzee. Basi banalalaka kwanza pale mukolose mkwe nenda hivi. Ariko Mungu akaduhereza tukakugwaho wanditse ngako ka message. Ni kukuleta mbele ya wakaaji.